Na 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 la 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 la.
Yes, katika The Base Live siku ya leo tuko na Ali Kiba, moja kati ya, okay, not moja kati ya, uko kwenye A-list by the way. What am I saying? Yes, A-list ya wasanii. Uko na media tour ya ngoma ya So Hot. Ngoma ambayo umetupa baada ya back to, yani kama tu, sisi kwa sisi yani kama umetushangaza kwa sababu ni tunaita back to back, kitu ambacho hatujakizoea kutoka kwako. By the way, sometimes unakuwa ukitoa ngoma unasema kwamba ngoma hii hapa ilikuwa ndani labda miaka 10 iliyopita, nilishaiandika zamani. Kitu ambacho niko very curious kutaka kufahamu ni kuwa Alikiba huwa ile ngoma ya miaka 10 ambayo anasema ilikuwa ndani kwa miaka 10 anapoitoa sasa hivi, kitu gani ambacho unakichange? Melody ama una twist maneno kidogo ama you are talented enough kutoa ngoma miaka 10 iliyopita na ikafanya vizuri?
Inategemea na nyimbo. Unajua mara nyingi mi napendaga kutengeneza mziki ambao utakaa kwa muda mrefu. Hicho ndio kitu ambacho napenda sana kufanya. Cha msingi ni kuangalia, je, mziki una uhai gani katika range ya mziki ya time ya mziki ambao utakopo nime release. Naweza kufanya mziki ambao una maisha marefu na nikauweka ndani, na nikiona kabisa mziki huu kuna kipindi fulani utaisha, kwa naweza kutoa kwa haraka au naachana nao, lakini nahakikishaga kwamba nafanyaga nyimbo ambayo itakaa kwa muda mrefu sana.
You wanna tell me you don't twist anything unapokuwa unatoa ngoma miaka 10 nayo iliyopita?
Maybe polishing some kuna vitu ambavyo narekebisha, labda production, mixing, sauti kidogo, ama kuna majonjo kidogo naongezea, lakini theme ya nyimbo na maudhui na kila kitu inakuwa ni vile vile.
Okay, fine. Tuongelee kuhusiana na Alikiba and Bongo Flava. Ni moja kati ya wasanii ambao hutaki kusikia kinachoendelea outside the world. Umestiki kwamba mimi Alikiba nafanya Bongo Flava and that's what I'm gonna do and I'm sticking on that. Na hicho ni kitu kikubwa sana ambapo sisi tuko very proud kwamba tukitaka kuongelea kuhusiana na Bongo Flava tunamwongelea Alikiba. But kimataifa inakuwa Alikiba nyumbani wewe ni mfalme wa Bongo Flava. Kimataifa kidogo inakuwa Alikiba anafanya mziki wa aina hii na watu sasa hivi wako wamejambo kufanya mziki wa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kama kinachelewa, lakini nyumbani upo sana kuliko nje. Uangalii biashara, unaangalia tu mziki wako, ama ni kitu gani ambacho hapa katikati sisi kama mashabiki hatukielewi?
Unachozungumzia ni ku exchange culture na wasanii wengine na collaborations na nini. Hata kama nitafanya collaboration na wasanii wengine kutoka nje, bado itakuwa Bongo Flava kwa sababu ndo mziki ambao tunaofanya Tanzania. Maybe nichukuliwe mimi mziki wangu nikafanya na nifanye featuring na mtu mwingine ambaye amenishirikisha, lakini kama nita collaborate na mtu mwingine, kama kwangu mziki wangu utakuwa bado ni Bongo Flava, ni ladha za kibongo. Mimi si ni mtu wa Bongo Flava, kwa lazima nitautia ubongo Flava wangu katika nyimbo ya mtu mwingine, hata akiwa international na nini, kwa ni lazima itakuwa ni Bongo Flava ya kwangu pia.
Kitu ambacho kinatokea kila mara ambapo Alikiba anakuwa anatoa ngoma zake ni kuhusiana na YouTube streaming na hizo sehemu katika upakuaji wa muziki wako. Ni kitu ambacho unakuwa unakiexplain all the time, lakini kila unapotoa ngoma ni kitu ambacho kinatokea kila mara. Alikiba YouTube imefanya hivi, Alikiba ukitaka kustream ngoma zake hata kwenye audio kuna hiki na hiki kinatokea. Nini hasa kinatokea pale ambapo kila mara kinakutokea wewe tu na sio wasanii wengi, alafu ni kila ngoma yako inapokuwa inatoka?
Hiyo nitalifananisha swali lako na kama the way wanavyoniambiaga kwamba natoa nyimbo mwaka, akikaa natoa nyimbo mwaka afu nakuja kutoa tena. Hapana, watu wana exaggerate vitu, umeelewa? Kwa hivyo ile hamu yao ndio inawafanya waweze kufanyaje, kuona kwamba it has been long, kwa hali inatakiwa atoe nyimbo, which is hata miezi 8 9 haijafika. Mtu naweza nikasema labda nimetoa nyimbo Disemba labda, sasa hivi mwezi wa ngapi, wa sita huu, umeelewa? Mtu mwingine anaweza kukwambia Ali, sasa mwaka mzima rafiki yangu hujatoa nyimbo, anaona mbali, umeelewa? Sasa na YouTube vile vile, YouTube wanaishambulia baada ya kuona kwamba this is the track that we were waiting for, umeona? Sasa hii ndio video ambayo tulikuwa tunaitaka, so kila mtu ataangalia kwa muda ambao kwa kunakuwa na traffic. Ile traffic inasababisha kuganda kwa viewers, kwa sababu kompyuta lazima inakuwa is stuck, lazima viewers lazima wafanyiwe upelelezi, unanielewa? Kitendo cha kuonekana kwamba inakuwaje, mbona watu wanaangalia kwa wakati mmoja sana, ni kwa sababu ya ile hamu ya kuona kwamba Ali ametoa video mpya, ndio kunasababishwa na vitu kama hivyo katika YouTube. Ni hiyo elimu chache tu watu watakiwa kuelewa kwamba lazima kutakuwa na traffic katika YouTube ukiwa unaangalia kwa mfululizo, yani watu wengi ukiwa unaangalia kwa muda mmoja.
Oh. Okay.
Ali, msanii ukitaka kumsign under Kings Music, unakuwa unaangalia nini kipaji chake? Mbali na kipaji chake, kuna vitu vingine vipi ambavyo unakuwa unaangalia kwa msanii mpaka unamkubali kusema huyu anaweza akawa chini yangu? Na vile vile tutaona mtoto wa kike anytime soon, and why not mtoto wa kike? Kwa sababu yote iliyosainiwaga mwanzo ilikuwaga ni midume tu.
Wanawake walikuwepo lakini
Hawako officially.
hawaja sikuwa introduce bado, lakini unajua mara nyingi lebo nyingi za duniani wanakuwa na wanawake wa kike wanakuwa ni wachache. Sio kwamba hawawezi, wanakuwa ni wachache, mara nyingi wanakuwa individual, ni wanafanya kivyao. Ila sasa hivi nitajitahidi, ila kwa sasa hivi bado sichukui wasanii, ila nitajitahidi kutafuta msanii wa kike. Nitakapompata nitawaintroduce watu waweze kumsikia kazi zake, lakini lazima kuna vipengele, kuna sheria nyingi sana kwa mtoto wa kike, kwa sababu mwanamke anaweza akachukuliwa na mume, anaweza akawa na matatizo labda ya uzazi na vitu kama hivyo, afu so nadhani unaona kuna complication nyingi hapo zitatokea. Ndio maana mara nyingi lebo nyingi kubwa za duniani inachukua wanawake wachache ambao tayari wanajicommit katika swala zima la usanii. Umeelewa eh? Hayo mambo mengine yanakuja baadaye, baada ya kuona umeshaifanyia kazi kubwa kampuni, sasa wanakupa break. Ni kama kazi zingine, umeelewa? Kwa hivyo ya, lakini baadaye itapatikana tu, atapatikana msanii wa kike na tutaweza kufanya naye kazi.
Saini wa Kings Music by the way. Yes, mbali na waliopita, aliyobaki na sasa hivi Tommy Flavour we do see him, lakini tunaona ni moja kati ya wasanii wako ambao ni very favorite. Yani kwa sababu hata unavyoongea kuhusiana na Tommy Flavour unaona kabisa wewe ni shabiki yake. Yani wewe ni shabiki wa Tommy Flavour, you yourself ni shabiki wa Tommy Flavour. Tulisikia pia ameandika Dodo, amefanya vitu vingi sana kwenye Dodo, na hata tukiona kwenye Instagram zako live, hata zile acoustic vision ambazo unakuwa unazipiga, Tommy is always there. What's the secret behind wewe na msanii wako pendwa? Ama
First of all nawapenda wasanii wangu wote. Nawapenda wasanii wangu wote na unajua sisi ni wasanii tuna spend time pamoja muda mwingi, na Tommy Flavour nisema ni anaweza kuproduce, anaweza kuandika, anaweza kufanya vitu vingi vya kimuziki. Sasa muda ule naponikuta mimi pale niko na Tommy Flavour, labda kuna kitu tulikuwa tunafanya studio. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinashabihiana tu kama mimi na msanii. Lakini K-Tuga mara nyingi anakuwa yuko na safari safari zake nyingi, anapenda kutoka toka, anapenda kuna studios ambazo anapenda kwenda kufanya. Lakini bado still tuko pamoja na tuko very, very close yani. Yani hivyo yani. Tommy Flavour niamini kipaji chake na tuliweza kusaidiana kuandika Dodo. Yeye ali create beats na nini, Yogo akaenda akafanya, tukairedo, tukaifanya ili iweze kuwa perfect. Sawa. Lakini Tommy Flavour aliweza kufanya Dodo ndio, na naamini kipaji chake na uwezo wake wa kuandika. Ni mtunzi mzuri, ndio maana napenda watu waelewe kwamba Tommy Flavour hii ni full of package, ni msanii ambaye wampe nafasi, atawaonyesha vitu vingi vizuri, kwa sababu nyimbo nyingi ambazo nimezisikia za Tommy Flavour na imani watazipenda kwa sababu ni nzuri. Nimezisikia, bado sijatoka zingine, lakini nimezisikia, ila si kwamba ni msanii wangu pendwa nikaacha kupenda wengine, hapana, wote nawapenda.
Okay, nafasi yako sasa Alikiba exclusive, unatutambulishia So Hot katika The Base, na kama kuna lolote vile share with us.
Yep, okay. Naitwa Alikiba, leo na introduce nyimbo yangu mpya So Hot kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya ITV The Base. Yep.
Na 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 la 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 na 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 la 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 la.